Wao ambao ni wenyeji wa mchezo wa leo ni Idris Mbombo. Huyu ni striker ambaye katika kikosi cha Azam amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Takwimu zake zinaeleza kwamba hajacheza dakika nyingi sana, lakini ana magoli yake 7 ambayo ameyafunga. Ni mfungaji bora wa kikosi cha Azam. Lakini kwa Young Africans ni nani mchezaji bora? Bila shaka yoyote, kila mtu kwenye hapa atatetema kwanza na kushangilia kwa design ambayo anapenda yeye. Amefunga magoli 13 na kuasisti goli moja. Yaani huyu ndiye top striker katika ligi kuu soka Tanzania bara, Fiston Kalala Mayele. Huyu bwana wengine wanamuita Predator, wengine wanamuita Jini, lakini kumuita mzee wa kutetema ndio shughuli ambayo anasubiriwa leo saa 2 dakika 15 ambapo atakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Azam FC. Aliwahi waumiza Mbande hapa Benjamin Mkapa. Historia inaeleza kwamba hajawahi waumiza hawa Azam FC. Utajiri wa Azam na ubora wao wanauonyesha katika dirisha dogo la usajili. Huenda ikawa ni mechi ya hisani jioni ya leo, ikiwa na maana inajulikana ya kwamba mchezaji bora wa kikosi cha Young Africans ama kiungo bora wa Yanga Faisal Salum anataja kwamba huenda akatimkia Azam FC. Za ndani zieleza kwamba baada ya jana Faisal Salum kuaga Young Africans, Azam wao watakuwa wanampokea siku za hivi karibuni. Hiyo ni historia ya kufikirika na wengine wanasema huenda isitokee, lakini cha msingi zaidi ni mchezo wa haja na wa kihistoria ambapo leo Bongo News tuko hapa kuhakikisha utayapata yote ambayo yatakuwa yanajiri katika dimba la Benjamin Mkapa. Azam FC dhidi ya Young Africans. Niulize mimi kile ambacho kitakuwa kinajiri kabla na baada ya mchezo, lakini hii ni Bongo News ambayo tupo hapa kuhakikisha utayapata yote yale ambayo yatakuwa yanajiri katika dimba hili. Na hii ndiyo hali ilivyo nje ya uwanja Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwepo katika msululu na wengine wakisubiria kuisubiria saa 2 dakika 15, mchezo ambao utachezwa usiku sana. Lakini baada ya mchezo utaniuliza mimi ni nani ambaye atakuwa ameshinda mchezo huo. Naitwa Golden Boy James Ebo, niko hapa kuhakikisha utayapata yote. Nyuma ya kamera yupo Ibra akihakikisha kwamba utapata yote yale kwa picha HD. Hii ni Bongo News, endelea kusalia hapa, lakini pia cha msingi zaidi subscribe channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bongo News. Kwa heri, uwe na wakati mwema.